Niseme neno, nimwambie nani juu ya haya yanayonisibu, vikwazo vingi na misukosuko yaniandama maishani mwangu, na utafuta mlango wa heri wa kunitoa shimo lenye dhambi. Tazama, ninawayawaya, hakuna pa kujishikiza, shetani ameshanifunga minyororo za dhambi ni kiza. Kwa kuwa Mungu aliupenda huu ulimwengu, hata akamtoa mwanaye aje tuokoa. Ninamwita Yesu, yeye taa kwangu, niione njia ile ya uzima. Ninamwita Yesu, yeye taa kwangu, niione njia ile ya uzima.
Dominika ya 15 ya mwaka C wa Kanisa. Karibu ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News katika tafakari ya neno la Mungu, tafakari ambayo inatupatia nafasi ya kuyasoma na kuyafafanua masomo ya Dominika. Mungu muumba wetu ametupatia neno lake, neno ambalo ni taa ya kutuongoza na hapo hapo ni sheria ya kuifuata katika maisha yetu. Masomo ya Dominika hii ya 15 ya mwaka C wa Kanisa yanakuja kutuonesha kile kilicho kiini cha neno la Mungu, kiini cha sheria ya Mungu. Kiini hicho ni huruma na upendo. Ni huruma inayojimwilisha katika upendo. Tuyapitie sasa na kuyafanua masomo yote matatu ambayo kanisa limetupatia katika Dominika hii ya 15 ya mwaka C. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Ni katika kile ambacho kinafahamika kama ni hotuba ya mwisho ya Musa kwa Waisraeli. Musa akijua kwamba hatavuka pamoja na Waisraeli kwenda katika nchi ya ahadi, anatimiza bado wajibu wake wa kinabii, wajibu wa kuwaandaa Waisraeli kuingia na kuishi vema katika nchi hiyo ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amewaahidia. Hapa anawaambia Waisraeli kuwa neno la Mungu, maagizo ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amewapa, sheria ya Mungu, vyote hivyo Mungu ameviweka ndani yao. Vyote hivyo vipo ndani ya moyo wa mtu. Hivyo hawana sababu ya kusema hatujui Mungu anataka nini katika maisha yetu, au kusema hatujui Mungu anataka tuishi vipi ili tuweze kumpendeza, wala kusema ni nani atakayeenda huko mbali ambako lipo neno la Mungu ili atuletee. Anawaambia ile kiu ya kumtafuta Mwenyezi Mungu na kutafuta yanayompendeza ipo ndani ya moyo wa kila mtu, ndani ya kile tunachoweza kukiita dhamiri. Sasa jambo hili linahitaji kidogo kufafanuliwa, kwa sababu mtu anaweza akasema kama mambo ndiyo yako hivyo, basi kile ambacho moyo unamtuma mtu kukifanya ni sahihi na moja kwa moja kinampendeza Mwenyezi Mungu, na hivyo hakuna mwingine wa kumwambia kama ni chema au la. Jambo lenyewe ni kwamba hakuna aliye na ukweli wote kwa pamoja ndani yake. Sote tunakuwa na kuvutwa kuelekea ukweli wa kimungu hatua kwa hatua. Musa anachowafundisha Waisraeli na kutukumbusha sisi pia ni kuwa Mwenyezi Mungu ameweka ndani yetu ile kiu ya kumtafuta na kiu ya kutenda yale ambayo yanampendeza, na hayo Mwenyezi Mungu ameyaweka katika dhamiri yetu njema, dhamiri iliyoundwa. Na hiyo dhamiri ndiyo ile sauti ya Mwenyezi Mungu ambayo inatushitaki pale tunapokuwa tumepotea njia, au inaridhia pale ambapo tunakuwa tumekwenda katika njia iliyo sahihi. Kumbe Musa anatukumbusha kwamba Mwenyezi Mungu yupo daima karibu na yupo katika upande wa wale ambao wanamtafuta.
Nimepata baraka kwa kusoma maandiko yanayotufundisha kumjua Mungu Baba Muumba.
Kutoka somo la kwanza tuingie sasa katika somo la pili. Somo hili natoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai.
Somo hili inaeleza kwa njia ya utenzi mojawapo ya kiri ya imani kumhusu Kristo, yaani kile ambacho kanisa limeamini na limefundisha kuhusu Kristo tangu kipindi cha Wakristo wa kwanza. Kristo linasema ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Ni mzaliwa wa kwanza si katika ngazi ya uzao kama ambavyo walivyo watoto wa familia moja. Yeye ni mzaliwa wa kwanza kwa maana ya kuwa ni msingi na yule ambaye amewezesha wazaliwa wengine, yani sisi, kuwepo, kwa maana ni katika yeye vitu vyote viliumbwa. Kwa nafasi yake ya kuwa ni msingi wa kazi yote ya uumbaji, ndiye basi aliyetwaa mwili akashuka duniani ili kuvipatanisha viumbe hivyo na Mwenyezi Mungu baada ya kuwa dhambi imeingia na kuharibu uhusiano uliokuwepo kati ya Mungu na viumbe vyake. Naye Kristo ameufanya upatanisho huo kwa kumwaga damu yake msalabani. Somo hili linahusiana vipi sasa na somo la kwanza? Uhusiano upo, tena mkubwa kabisa. Somo la kwanza limezungumza kuhusu sheria ya Mungu, sheria ambayo ni neno la Mwenyezi Mungu. Somo hili la pili linakuja kutuonesha kuwa Kristo ndilo hilo neno la Mwenyezi Mungu na ndiyo sheria ya Mungu iliyotwaa mwili. Kristo ni ushuhuda kuwa neno la Mungu linashikika na sheria ya Mungu inatekelezeka. Vyote hivyo sio vitu vya nadharia, sio kanuni tu ambazo hazina mashiko wala uhalisia, bali ni vitu halisi vilivyo katika mazingira halisi ya mwanadamu.
Damu takatifu, damu ya Yesu iliyomwagika msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, ni upatanisho, upatanisho kwetu sisi wa dhambi.
Injili ya Dominika hii ni ile ambayo inafahamika kama Injili ya Msamaria Mwema. Katika mazingira ambapo tunatafakari juu ya sheria ya Mungu, Yesu anakutana na mwanasheria ambaye anamuuliza afanye nini ili aweze kuurithi uzima wa milele. Mwanasheria huyu analifahamu agizo la kumpenda Mungu na kumpenda jirani, lakini hajui jirani yake ni nani. Hajui kukiweka katika uhalisia wa maisha yake ya kila siku kile anachokifahamu akilini kwa nadharia. Kumfafanulia mwanasheria huyo nini maana ya sheria hiyo ya Mwenyezi Mungu, Yesu ndiyo anatoa simulizi la mtu ambaye alikuwa anasafiri kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Njiani mtu huyo anakutana na majambazi, wanampiga, wanamnyang'anya vyote alivyokuwa navyo na wanamwacha akiwa mahututi. Katika njia ile wanapita kuhani na Mlawi, lakini hawamsaidii chochote. Kuhani na Mlawi ndio wawakilishi wa upendo wa Mwenyezi Mungu kwa watu wake. Ni watu ambao kwa utume wao wanamleta Mungu karibu na watu, wanamfanya Mungu awe jirani na watu. Lakini wao katika mazingira hayo wanakuwa mbali na majeruhi huyo. Anapita Msamaria. Leo hii neno Msamaria ni jina zuri sana na lenye sifa ya mtu mwema anayejali wahitaji. Lakini katika mazingira ya Yesu haikuwa hivyo. Msamaria lilikuwa ni kama tusi kwa sababu ya uadui uliokuwepo kati ya Israeli na hiyo nchi ya Samaria. Msamaria, yani aliyetokea Samaria, alionekana kama ni mtu asiye mstaarabu, mtu asiyejua chochote, mtu wa kudharaulika na wa kuepukika kabisa. Sasa ni huyu ambaye katika mfano wa leo anachukua jukumu la kumsaidia majeruhi, anamuonea huruma. Na ni kwa mfano huo wa kile ambacho yeye amekifanya, Yesu anamwambia mwanasheria, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Ni Msamaria, mtu mwenye sifa ambayo tumekwisha zitaja hapo juu, ndiye anayewafundisha. Anamfundisha kuhani, anamfundisha Mlawi na anamfundisha mwanasheria kile kilicho kiini cha sheria ya Mungu, kiini ambacho ni huruma na upendo. Kati ya mambo ambayo Injili hii inatuambia, inatukumbusha kuwa haitoshi tu kufahamu mambo, hasa mambo ambayo yanahusu imani yetu. Haitoshi kujua kwa ufasaha neno la Mwenyezi Mungu. Haitoshi kujua amri za Mwenyezi Mungu zinasemaje, wala haitoshi kuwa na uwezo wa kuzifafanua, kuzifundisha, kuzisali na kadhalika. Kama tunapokuja katika mazingira yanayohitaji tuyaweke katika matendo, tunageukia upande mwingine. Ni Injili kumbe inayotualika kushuka chini, kuweka katika uhalisia neno ambalo tunalifahamu na neno ambalo tunaliamini. Ni mwaliko, kama tunavyoweza kusema, kulipeleka neno mtaani kwetu, Neno la Mungu liweze kushuka ardhini, sheria ya Mungu iweze kuingia katika matendo halisi ya mwanadamu, matendo ya kila siku.
Ondoka ukawatazame ndugu zako wenye shida, ndiyo dini ya kweli. Ondoka ukawatazame ndugu zako wenye shida, ndiyo dini ya kweli. Wazee, wajane na waliofungwa, wafariji na kuwapatia moyo. Wazee, wajane na waliofungwa, wafariji na kuwapatia moyo.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, katika maandiko haya matakatifu ambayo Dominika ya 15 imetupatia, ninaguswa kutafakari pamoja nanyi lile swali ambalo mwanasheria anamuuliza Yesu. Mwanasheria anamuuliza Yesu, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Katika mazingira ya wakati wa Yesu, mwanasheria ndio alikuwa ni kipimo cha juu cha mtu ambaye tunaweza kusema ni msomi, mtu aliyestaarabika, mtu ambaye yupo katika nafasi ya uwezo wa juu katika jamii. Sasa huyo ndio mtu ambaye kati ya maswali ambayo alikuwa nayo, kati ya maswali ambayo alikuwa anamhangaisha ni hili linalohusu anachotakiwa kukifanya ili aurithi uzima wa milele. Ninarudi sasa katika mazingira tuliyomo, mazingira ya Mtanzania wa leo, na najiuliza, Mtanzania msomi, Mtanzania mwenye kiwango cha juu au mwenye nafasi ya juu katika jamii, swala la kuwa afanye nini ili aweze kuurithi ufalme wa Mungu, je, ni mojawapo ya masuala ambayo yanamwangisha kichwa? Hii ninaipokea kama changamoto na kukushirikisha nawe ndugu msomaji na msikilizaji wa Vatican News kuwa kiu ya kuutafuta ufalme wa Mungu, Mungu mwenyewe ameiweka ndani yetu. Tusiizime kiu hii, tusiipuuzie kwa kutafuta vipaumbele vingine katika maisha yetu. Maandiko matakatifu yenyewe yanatukumbusha daima kwamba kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa. Kumbe katika harakati zetu, katika mipango, katika kazi, katika mahangaiko yote ambayo tulionayo kama watu wengine wowote, tunaalikwa leo tusisahau kuitikia kiu ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka ndani yetu, kiu ya kumjua, kiu ya kumpenda, kiu ya kumtumikia, ili tuweze nasi kuurithi uzima wa milele na kufika kwake mbinguni. Ni mimi Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.
Safari yenu ni moja, njia ni moja na ndefu, kwa makusudi yake Mungu, walio wadhaifu nao wenye nguvu, mmetumwa kama jamaa moja. Kumbukaneni njiani, msipitane shidani, guse majeraha, ni faraja, gusa majeraha, mkahurumiane. Guse majeraha, ni faraja, gusa majeraha, mkahurumiane. Kwenye safari kuna kuanguka na kuumia, na hivyo huhitajiana. Aliye mzima asikaze shingo, ageuke kumtazama mwenzake. Kumbukaneni njiani, msipitane shidani, guse majeraha, ni faraja, gusa majeraha, mkahurumiane. Guse majeraha, ni faraja, gusa majeraha, mkahurumiane. Kuna jeraha la mwili, kuna jeraha la roho, na yote yahitaji tiba. Tiba ya neno, ya tendo na ya maombi, ni tunda la mawazo ya amani. Kumbuka Neni njiani, msipitane shidani, guse majeraha,